Imetimia saa 7 na dakika 1 kwa saa za Afrika Mashariki, na ufuatao ni muhtasari wa habari kutoka hapa Habari FM. Msomaji wako ni mimi Ali bin Abbas. Ikiwa leo dunia nzima inaadhimisha siku za kupinga ukatili dhidi ya wanawake na wasichana, jeshi la polisi Zanzibar linasimamia mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa kesi za ukatili wa kijinsia zinashughulikiwa kwa haraka na haki inapatikana kwa wahanga. Akizungumza, kamishna wa polisi Zanzibar SP Hamadi Hamis amesema kuwa kijamii yote kushirikiana kwa karibu na vyombo vya sheria kwa kutoa taarifa kuhusu vitendo vya ukatili vinavyofanyika majumbani, mashuleni, kazini na katika maeneo ya umma. Kukaa kimya ni kushiriki katika kuendeleza ukatili. Afisa mdhamini Wizara ya Fedha na Mipango Pemba, Abdul Wahab Saidi Abubakar, amezitaka asasi za kiraia Pemba kuitumia ofisi yake wakati wanapotaka kuandika miradi ili kupata takwimu sahihi. Amesema ili waweze kupata andiko lenye mashiko la mradi, hawana budi kuwa karibu mno na ofisi hiyo ili kupata takwimu sahihi zinazotambuliwa na mamlaka husika. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Geoffrey Mpinda amewataka wazazi wote nchini kuwalea watoto kwa usawa bila ubaguzi ili kuepuka na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Akizungumza katika kongamano la wanaume likiongozwa na mada isemayo wanaume na ukatili wa kijinsia lililofanyika katika ukumbi wa mikutano wa shule ya sekondari Usevya. Na maafisa wa Pakistan wametangaza siku 7 za usitishaji mapigano baada ya pambano makali ya risasi kati ya makabila kati ya wilaya ya Kurram kaskazini magharibi mwananchi ambayo yamesababisha watu kiasi 82 kuuawa na wengine 156 kujeruhiwa. Na huu ndio mwisho wa muhtasari wa habari kutoka hapa Habari FM. Taarifa ya habari itakujia ifikapo saa 11 kamili za jioni. Jina langu ni Ali bin Abbas.